Tulifaulu kumshika na kumpeleka kotini, lakini kwa bahati mbaya huyu aliweza kutoroka pale kotini wakati mashtaka yake ikiendelea. Kwa ile operesheni yetu tunaendelea, tuliweza kunasa mwanamke wa umri wa miaka 40 anaitwa Priscilla Mware. Mware tulimshika na kufanya search, tukampata na misokoto 40 ya bangi na kesi yake iko kotini tayari inaendelea. Vile vile tuliweza kumnasa mwingine Sara Thuranira ambaye ako na umri wa miaka 43 na vile vile tukampata baada ya kumsaka tukampata na misokoto 20 ya bangi, pia yule ako kotini. Kwa hiyo vita bado kwa tauni ya Isiolo, area ya Bulapesa tuliweza kumshika mwanamke ambaye ako na jina ya utani anaitwa Daktari, manake yule ndiye anadunga watu hiyo madawa ya kulevya. Huyu naye anaitwa Juliet Wamboi, ako na umri ya miaka 26. Tuliweza kumpata na vifaa mingi ambao ni zinatumika kudunga watu ama wateja wake kuwadunga zile madawa. Baadhi ya hizo vitu ilikuwa ni syringe 29, alikuwa na zile gloves, hand gloves pieces 3. Iko kifaa kingine kinaitwa nasopharyngeal airway, pia hiyo tulimpata naye. Tulimpata pia na acopads na cotton wool 13 pieces. Tulifaulu kumshika na kumpeleka kotini, lakini kwa bahati mbaya huyu aliweza kutoroka pale kotini wakati mashtaka yake ikiendelea. Tuko unyo kwa unyo na yeye na mpaka saa hii tumeweza kujua mahali yako na tuko na hakika hataweza kuponyoka mkono wa sheria. Kwa hivyo kwa wakaaji wa eneo la Isiolo, ningependa kusema operation yetu ya mihadarati na pombe haramu itaendelea, na hasa hii msimu tunaelekea wa Krismasi, tutakuwa kila pahali. Kwa hivyo wale wanajihusisha na hiyo biashara ya pombe haramu na mihadarati wajue tuko na hao. Tumeweza kupata habari ya kutosha mahali wanafanyia biashara zao, na wengi tumeshirikiana na wananchi wametupea habari. Tuko na majina ya wale watu wanafanya hiyo biashara.